Mkoa wa Manyara kwamba tunaonekana kwamba ni wa pili katika haya masuala ya ukatili kitaifa, lakini lazima tukumbuke kwamba kuna wenzetu wengine walikuwa katika nafasi hii, lakini kuna jitihada zilifanyika mpaka wakajitoa katika hii nafasi ya pili wakaenda mbali zaidi, lakini kuna mikakati ambayo ilikuwa imewekwa ambayo nafikiri kwa kupitia kikao hichi tunaweza tukaweka mikakati kupitia uzoefu ambao pengine ninaweza nikauelezea hapa. Sisi asasi za kiraia kama nilivyosema mwanzo, tupo kwa ajili ya kusaidiana na serikali kwenye utekelezaji wa sera, na ili uweze kutekeleza sera lazima usimamie masuala mbalimbali ya kisheria, masuala ya miongozo pamoja na kanuni mbalimbali. Lakini kitu cha msingi kabisa ambacho pengine kinaweza kikatusaidia ni lazima tukaiangalia jiografia ya mkoa wa Manyara, kwamba mifumo ya maisha ambayo mimi ndo nahisi kwamba ndio pengine inachangia huo ukatili ni hii jamii iliyotuzunguka na mifumo yao ya kimaisha. Mzee wangu hapa ametoa mifano mbalimbali ambayo ni maigwana, lakini tuamini kabisa kwamba katika huu mkoa wa Manyara kuna watu wanaishi kwa kutegemea mila na desturi, kwamba kuna mila nyingine kwa mifumo yao hawawezi kuona kwamba huu ni ukatili, lakini wanaona kama ndio mfumo halisi wa maisha. Mimi niseme tu kwamba tunaweza tukaondoa tatizo kama asasi, kwa sababu nakumbuka hapo nyuma nitoe mfano kwamba asasi za kiraia tuli propose miradi kama miwili hivi. Kulikuwa kuna mradi mmoja unaitwa Social Accountability Monitoring, lakini kulikuwa kuna mradi unaitwa Public Expenditure Tracking System. Tulitengeneza ile miradi kwa kuwa kulikuwa kuna tatizo la halmashauri kupata hati chafu kila wakati. Tukaona kwamba kama asasi za kiraia kuliko kwenda kusaidia ujenzi wa madarasa na nini, ni vizuri tukaangalia mfumo wa ufuatiliaji wa fedha za umma kutoka wizarani mpaka matumizi ya mwisho, lakini kuna hali gani ya uwajibikaji jamii hasa katika hao wanaitwa watumishi wa umma au zile mamlaka ambazo zimesimamia kusimamia zile fedha. Kwa hiyo hata hili swala tunaweza tukaangalia sasa, kwa sababu tupo katika misingi au tuko katika mkoa ambao unaishi kwa misingi ya mila na desturi, ni vizuri tukawashirikisha wadau muhimu. Leo nilikuwa naongelea na afisa mahusiano hapo nje, nikasema kwa nini msimwite mwenyekiti wa CHAWATIATA, kwa maana mwenyekiti wa waganga na wakunga wa jadi, kwa sababu ukiangalia hii barua ya wizara ambayo ina siku 4 sasa hivi hapa, ile inayohusiana na masuala ya Ndaleta, ni kwamba haiwezekani mtu akapiga mzigo watu 6. Ni kwamba lazima hapo kuna tatizo kwamba kuna masuala ya ushirikina. Sasa unapomleta mdau yule anayehusika na wale waganga, anaweza akazungumza, kwa sababu inawezekana yule akaambiwa kwamba ukifanya hivi basi inawezekana wewe ukapata utajiri, inawezekana wewe ukawa na hali nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wadau, tutakapokuwa tumetengeneza strategic ya pamoja, inaweza ikasaidia tukatoka katika nafasi ya pili sisi kama mkoa na wilaya hii ya Kiteto ambayo ndio ina barua mpaka sasa hivi, tukaenda katika hatua nyingine. Lakini kwa kupitia sijui ECAN au wadau wengine, ni vizuri tungeenda kujifunza kwenye ile mikoa ambayo ilikuwa kwenye nafasi kama ya kwetu, ambayo iliondokana na tatizo hilo, tunaweza tukafanikiwa zaidi. Sasa naogopa kukuna kibuyu mbele ya wenye vipara, kwa sababu wenye vipara ataona kama nina haki. Asante.
Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi.